KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati, wa Palestina pamoja na Waisraeli wana matumaini huku makubaliano ya kusitisha mapigano yakikaribia. Wapalestina pamoja na Waisraeli wanaelezea matumaini yao kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko yanakaribia baada ya miezi 15 ya vita vibaya. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar alisema siku ya Jumanne kwamba hakuna tena masuala makubwa ambayo yanazuia makubaliano kati ya Israeli pamoja na Hamas na mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja huko Doha yako mwishoni ya kufikia makubaliano hayo. Afisa wa serikali ya Israeli amesema kwamba mazungumzo hayo yamepiga hatua ya kweli na kuingia katika kipindi muhimu kabisa, huku Hamas ikisema kwamba imeridhishwa na hali ya mazungumzo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba mpango huo uko mwishoni kabisa kukamilika. Wakazi wa Gaza wanasema kwamba mmoja huyu ambaye anaitwa Asma Tayere anasema kwamba siwezi kuamini kwamba bado niko hai kushuhudia hilo, anasema Sanep mwenye umri wa miaka 17 katika ujumbe ambao ulitumwa kutoka Gaza City. Amesema kwamba tumekuwa tukingojea hilo tangu mwezi wa kwanza wa mwaka uliopita. Sanab Adish ambaye anaishi na familia yake katika nyumba yao ambayo imeharibiwa vibaya amekiambia kipindi cha OS cha BBC kila mtu kaskazini mwa Gaza ana furaha pamoja na matumaini ya kuona marafiki zao, kuona familia zao ambazo zimehamishwa kusini mwa Gaza. Anasema katika saa za mwisho kabisa za hivi karibuni, sitaki kupoteza mmoja wa wanafamilia wangu, nataka mapigano yasitishwe kwa muda mrefu, yaani kama maisha yetu yote ya zamani. Asma Tayere, mhitimu ambaye anaishi na familia yake katika nyumba ya babu yake katika kitongoji cha magharibi mwa Gaza cha Al-Nasrat, pia amesema watu kwa mara nyingine tena wana matumaini. Asma kutoka katika eneo la Jabalia, kambi kubwa zaidi ya wakimbizi katika mji wa Gaza ambayo wakazi wake wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israeli. Wakati jeshi la Israeli lilipoanzisha mashambulizi mapya ya ardhini huko Jabalia mwezi wa Oktoba, familia ya Asma ililazimika kukimbia kwa mara nyingine tena. Mapigano makali yamezuka huko Jabalia tangu wakati huo. Mwezi Disemba, Asma alisema eneo hilo limeharibiwa vibaya. Kule Tel Aviv, jamaa wa mateka wa Israeli ambao wameshikiliwa tangu Oktoba 2023 pia wamezungumza na BBC kuhusu habari juu ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Shalon Litz ambaye baba yake mzee ni miongoni mwa mateka ambao wamesalia pale Gaza, anasema kwamba najaribu kuwa na matumaini, najaribu kufikiria kuwa makubaliano yatakayoleta na ataleta matokeo ili tuwaone mateka wote watarudi. Sharon Litz ni msanii na ni mtengenezaji wa filamu, raia wa Uingereza na Israeli ambaye hajui alipo baba yake mwenye umri wa miaka 84. Anasema kwetu sisi tunajua kwamba kutakuwa na huzuni nyingi sana. Tunajua wachache kati ya mateka hawapo hai tena. Tunatamani walio hai warudi ili waweze kurejea katika familia zao, akiambia kipindi cha Today. Amesema mama yake ambaye pia alitekwa nyara katika shambulio la Oktoba 7 aliachiliwa wiki kadhaa baadaye. Enyan Kadela, binamu wa Ofer Onela mwenye umri wa miaka 54 ambaye watoto wake wawili walikuwa ni miongoni mwa mateka 105 ambao waliachiliwa mwezi Novemba, amesema katika ujumbe ambao aliutuma kwa BBC, amesema kwamba tuna matumaini mpango huo utakamilika hivi karibuni na tutafikia wakati ambapo tunamkumbuka Otef na watoto wake wanne wanamkumbatia. Amesema kwamba tunataka mpango huu ujumuishe mateka wote 98. Tunataka hivyo na tunatumai kuwaona wote katika ardhi ya Israeli. Lens Ega, kaka wa Ken Sigei mwenye umri wa miaka 64 ambaye mkewe Avila pia aliachiliwa mwezi Novemba, anasisitiza kuwa mateka wote lazima warudi nyumbani, wale ambao bado wako hai, anasema ili kujenga upya maisha yao pamoja na familia zao, marehemu warudi kwa ajili ya mazishi ambayo yatakayofaa.
Mtoto wa Ruby Klini aitwa Itali aliuawa wakati wa shambulio la Oktoba 7 mwaka wa 2023 pamoja na mwili wake unazuiliwa huko Gaza. Waziri mkuu kwa bahati mbaya anaendelea na mpango ambao haujumuishi mwanangu pamoja na mateka wengine na haijulikani mwili wa mwanangu utapatikana vipi, alisema. Marekani pamoja na Israeli na nchi za Kiarabu wanasema kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anakabiliwa na upinzani kutoka kwa mawaziri wa kisiasa tangu anakuambia na siasa kali za mlengo wa kulia na baadhi ya watu wa chama chake ambao wanapinga kuachiliwa kwa kufungwa na makubaliano mapana kabisa ya kusitisha mapigano. Shorin Saliza amesema kwamba Waisraeli wengi wanaunga mkono makubaliano hayo, lakini shinikizo la pamoja kutoka kwa rais ambaye anaondoka madarakani wa Marekani Joe Biden pamoja na rais mteule Donald Trump hatimaye zimeipa serikali ya Netanyahu msukumo wa ziada. Akizungumza siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema kwamba ana imani kwamba watu wengi katika serikali ya Israeli wataunga mkono makubaliano hayo. Mpango huo huenda ukashuhudia vikosi vya usalama vya Gaza vitakuwa pamoja na vikosi vingine kutoka katika nchi nyingine. Uwezekano mkubwa ni kutoka katika mataifa ya Kiarabu pamoja na vikosi vya Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Hamas ilijaribu kuanzisha vita vya kikanda na kukwamisha juhudi ambazo zimeongozwa na Marekani za kuunganisha uhusiano wa Israeli pamoja na majirani zake wa Kiarabu. Anasema katika upande mwingine, amesema Israeli imefanya mashambulizi ya kijeshi kupitia lengo la kuharibu uwezo wa kijeshi wa Hamas na kuua viongozi wake ambao wamehusika na mashambulio ya Oktoba 7. Amesema hilo kama ni kujiumiza wenyewe, akiongeza kuwa Marekani imetathmini kuwa Hamas imeajiri karibu idadi sawa ya wanamgambo wapya ambao Israeli imewaua. Israeli ilianzisha mashambulizi ya kuangamiza Hamas kujibu mashambulizi ya kundi hilo tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2023, ambapo zaidi ya watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa kama mateka. Zaidi ya watu 46,640 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo ambayo inaendeshwa na Hamas. Wengi milioni 2.3 watu pia wameyakimbia makazi yao. Kuna wanakwambia uharibifu mkubwa wa majengo na kuna uhaba mkubwa wa chakula, mafuta, dawa pamoja na makazi. Israeli imesema kwamba mateka 94 bado wanazuiliwa na Hamas, ambapo 34 kati yao wanakisiwa kufariki. Pia kuna Waisraeli wanne ambao walitekwa nyara kabla ya vita, wawili kati yao wamefariki.